Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ahidi kwamba kwa vyovyote vile tutashirikiana nanyi, tutawapa mrejesho mjue kwamba nini kinaendelea, na siku hizi kuna uwezo mkubwa sana wa mitandao ICT. Kwa hiyo kwenye website yetu, lakini pia mikutano mingine kutumia Zoom au vitu kama hivyo, tutapeana mrejesho ili tuweze kwenda kwa kasi kubwa sana, tuweze kufikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Ninachoamini ni kwamba mtaendelea kufanya mawasilisho wadau, lakini pia kutoka wizarani mtapata mawasilisho kuhusu uhamasishaji wa ufugaji mashuleni, kuku mashuleni, lakini pia uhimilishaji ile artificial insemination. Na hapa pengine muda hautatosha, lakini pia kuna swala la MOET, multiple ovulation embryo transfer. Tumeshahama au tunazo njia zote tatu sasa, kwamba kuna njia ya dume kupanda kwa njia ya kawaida. Akipanda kwa njia ya kawaida, maana yake anaweza kupanda ng'ombe 25 tu kwa mwaka. Kwa hiyo tuna taasisi yetu ya TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute. Wakafanya tafiti wakaona hapana, kumbe hii AI inaweza ikatumika, na ndio maana kina Balkana wametusaidia sana katika miradi hiyo. Kwa hiyo ikawepo hiyo njia ya uhimilishaji, artificial insemination, kwamba sasa huyu dume mbegu zake zinaweza kukusanywa, ng'ombe akapandishwa kwa mrija. Hilo likifanyika kwa mwaka, dume moja anaweza kupandisha ng'ombe 150,000 kutoka ng'ombe 25. Na ina faida kwamba pia utaepuka magonjwa na kadhalika, na bei pia itashuka zaidi, na tukadhani hiyo ni njia nzuri zaidi na inasaidia sana. Na kwa wale ambao wafahamu lile dume zuri, mimi nilipokwenda Arusha pale NIC, National Artificial Insemination Center, nilishuhudia kwamba katika bao moja lile dume lilitoa mbegu 434, karibia 500. Sasa Josephine na kina Neema Ashakumsi Matusi, hiyo ndio lugha kwenye mifugo. Alinifundisha Mheshimiwa Abdallah Ulega kwamba tumia neno profesa, sema bao ndio itaeleweka. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema ni bao moja 500 zinatoka. So you can imagine. Lakini ungempigisha bao moja kwa njia ya kawaida ni ng'ombe mmoja tu. Lakini pale akipiga bao moja 500 kwa mwaka 150,000. Lakini TALIRI wakaenda mbali zaidi. Natamani haya myaelewe, mkayaseme na Watanzania wayasikie. Hii TALIRI ukienda kwenye kilimo ni TARI, ukija kwenye mifugo ni TALIRI. Sasa TALIRI ambaye ni taasisi ya utafiti wa mifugo wakaenda mbali zaidi, wakaona kumbe kuna uwezekano hii mbegu ya dume ikachukuliwa akawekewa ng'ombe jike. Wakafanya tafiti wakagundua kumbe kuna uwezekano wa mbegu ya dume kuchukuliwa, lakini yai la ng'ombe jike pia likachukuliwa, ikaunganishwa, mimba ikatengenezwa, ikawekwa kwenye chupa, anaingiziwa ng'ombe yeyote sasa kama kasha tu, ile uterus inakuwa kama ni kasha, inaitwa MOET, multiple ovulation embryo transfer. Point yangu ni kwamba katika wizara hii inayoongozwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ametuelekeza tutumie sayansi kwenye mifugo, na ndicho tunachokifanya. Sasa ile maana yake ni nini? Kwa ninyi mliopo hapa na Watanzania waelewe, maana yake ni kwamba ng'ombe jike mmoja kwa mwaka zinapatikana mimba 40. Mimba ngapi? 40 badala ya mimba moja. Na yule dume mimba 150,000 anazitunga. Sasa ile MOET ni kwamba mimba inatungwa kwenye chupa, lakini wewe bana ndio unayeamua unataka wachanganye Ayrshire na Friesian au Ayrshire na Borana au wa kienyeji na Jersey, utakavyoamua. Lakini utafika mahali unaamua awe wa kike au wa kiume. Mungu akupe nini? Hiyo ndio nchi iliyopo katika uchumi wa kati. Tuko mbali na tumeshafanya, sio kama nadharia. Majaribio yameshafanyika, wamepandisha ng'ombe 34, 25 wamekamata mimba. Hiyo ni asilimia 74.001. Piga makofi kwa wizara. Kwa hiyo naomba muamini kwamba mpo kwenye mikono salama, na naamini kwamba jitihada hizo zikifanyika, uzalishaji ukawa mzuri, tutapata nyama nzuri, ngozi nzuri, na pia tutapata maziwa bora na sio bora maziwa.
Ni imani yangu pia kwamba hata kwenye kuku TALIRI wanafanya tafiti nzuri sana. Nimeenda kuona wale kuku kroila walivyokuwa wazuri, lakini narudia kusema mambo yote haya tunayofanya, soko lazima liwepo. Kodi pia zilipwe. Tusione kama kodi ni usumbufu. Kama kuna haja na uhalali wa kulipa kodi, lipa kodi kwa raha. Na mkumbuke pia kwamba swala la kodi lipo kwa mujibu wa Qur'an surat ya 4. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale mitume kwamba enyi waja wa Mungu, lipeni kodi kwa sababu ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwenye Biblia Warumi 13 mstari wa 1 mpaka 7 kasome. Inasema lipeni kodi, heshimuni mamlaka, kwa sababu mamlaka yote yanatoka kwa Mungu, lakini pia lipeni kodi. Cha ajabu kwenye Biblia ya Kiingereza inasema pay taxes, sio tax. Kwa hiyo Bwana Kunambi, kule imeandikwa tulipe taxes. Kwa hiyo multiple tax is allowed. Si ndio? Ukibishana na Qur'ani una matatizo. Mimi vitabu vyote huwa na challenge, lakini Qur'ani, Biblia sijawahi kuona kosa lolote. Yaani wameandika vizuri, wewe kajaribu kusoma. Yaani nimesoma mpaka nikashangaa. Sasa mtume mwenyewe anasema tulipe kodi na amelipa. Kwa Wakristo kama kina Nandonde pale, Bwana Yesu mwenyewe, yule kamanda wetu mwenyewe, akamwambia Peter, e Bwana Peter, nani ambaye hatakiwi kulipa kodi? Akamwambia mtoto wa mfalme. Na TRA ndio maana niliongea na Mheshimiwa Mpango, bahati nzuri akanielewa. Exemption kwa watumishi wa umma ni biblical. Sio kama mnaelewa. Huwa ni ngumu sana kuifuta ile. Kwa hiyo Yesu akamwambia nani hataki kulipa kodi? Watoto wa mfalme. Akasema pamoja na hayo, mimi nafikiri ili nisiwakwaze TRA. Inawezekana Yesu alikuwa Tanzania wakati huo. Hebu nenda baharini, yule samaki wa kwanza ukimchukua utakuta na Deutschmark 2. Moja kalipe ya kwako, nyingine lipa na ya kwangu. Mimi nashangaa wewe ni Mkristo gani leo utakwepa kodi wakati Yesu mwenyewe kalipa na ana exemption. Wewe huna exemption, hutaki kulipa. Huyu bwana alikuwa na exemption, baada akaamua kumfurahisha bwana wa TRA pale kwamba bwana mimi huyu jamaa ngoja nimlipe tu. Kwa hiyo nadhani hizi kodi tulipe kwa raha. Kodi tukilipa ndio barabara zinajengwa, hospitali zinajengwa na mambo mengi yanaendelea. Mwisho niwahakikishie na muangalie midomo yangu vizuri na macho yangu, tutawapa ushirikiano wote ambao mnaohitaji ili muweze kufanya biashara yenu vizuri.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.